Kwa hiyo Mungu anapokutazama ukisema ngoja nimpeleke mtoto wangu, hao nikapeleke mbadala yangu mimi kuliko kwenda kwa Mungu, nitoe sadaka nyingi sana, ila mimi nisiende kwa Mungu. Wale yule mtumishi aone sadaka zangu ni nyingi. Ndio watumishi wa Mungu watakula, atakataa hela, lakini kama hujampa Mungu moyo wako mwenyewe pale. God needs your presence. Mungu anakuhitaji wewe, ujitoe wewe. Sasa mwingine akawa na fedha akasema kwa sababu nina fedha nyingi na kanisani sitaweza kwenda mara kwa mara, ngoja nishughulike na biashara zangu, lakini nitakuwa natuma hela zangu nyingi kule. Tunajenga kanisa, nitatoa hata milioni 10, 20, lakini mimi nisionekane mara kwa mara pale kwa sababu hela yangu inaonekana bwana, niko pale. My dear friend, hela yako italiwa, lakini Mungu hapa alikuwa anahitaji thamani yako kama wewe ambayo ni unique. Ile hela haina unique pale. Unazo nyingi sana, mabillions of money you have them. Then you are giving someone. Do you want to please God with money? Do you want to please God with something that you have to give? Yeye ashawishishi na issue. Hapa anahitaji moyo wa mtu. Anamhitaji mtu hapo. Anahitaji sacrifice ya mtu. My son, kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 26.
Nitasoma Mithali 23:26.
Yes.
Inasema, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu.
Anasema mwanangu, nipe moyo wako,
Nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu.
Macho yako yapendezwe na njia Cha kwanza kabisa Mungu ameita hapo.
zangu.
Sio Sulemani ananena pale. Ingekuwa ni Sulemani ile neno lisingekuwa na nguvu yoyote tena mpaka leo. Kwa sababu ni neno la mtu tu. Lakini roho ya Mungu, Yesu aliyokuwa ndani ya Sulemani, anaita anasema mwanangu. Hekima inaita anasema mwanangu. Manake Yesu anaita anasema mwanangu, nipe moyo wako. Ambaye sadaka nzuri, sadaka ya kwanza, moyo wako ndio sadaka namba moja kwa Mungu.
Amen.
Hakuna sehemu imemzuilia Mungu kuingia kwako. Unapompa moyo wako Mungu, maana yake umejitoa sadaka kwake, hujajizuilia. Kama umejizuilia mahali hutaki kutoa moyo wako kwa Mungu, my dear friend, hamna kitu unachokifanya. Kwa hiyo sasa, kama kweli kuna sehemu umezuilia kwenye maisha yako, na the moment mtu ataenda kwa Mungu alafu akapeleka mwili akapeleka vitu vingine, ila hajaweka moyo wake kwa Mungu 100%. How do you put your heart before the Lord? Ni namna gani unatoa moyo wako unafanya sadaka mbele za Mungu? Kwa sababu you believe hauwezi kuishi bila yeye. Kila kitu unachokifanya ni yeye. Cha kwanza kabisa, he is number one before you. Kwa hiyo the best sacrifice ever, your heart before the Lord. Moyo wako mbele ya Mungu.